Shike sana elimu, usimwache ende zake, ni maneno ambayo yameandikwa katika Biblia Takatifu, na huku kwenye Korani tukufu wamesema kuwa soma kwa jina la Mola wako, ikiwa ni katika jitihada za dawati la jinsia wilaya Morogoro chini ya mkaguzi msaidizi wa polisi Pendo Mashurie katika kuwasaidia watoto 15 kutoka katika familia moja kupata elimu. Familia hiyo inayoishi katika mtaa wa Mgonanzeru uliopo manispaa Morogoro ikiwa na hali duni ya maisha, ambapo mama alifahamika kwa jina la Neema Kenge mwenye umri wa miaka 39 na mume wake anayefanya kazi ya ulinzi kwenye majumba ya watu kushindwa kuihudumia familia hiyo.
Tulipata jambo hili mwezi wa kwanza na tuliweza kufika kwenye familia hii ili kuweza kupata ABC. Baada ya kubaini mama huyu mwenye watoto 15, tuliweza kuchukua hatua za haraka kuweza kuona namna gani tunaweza tukamsaidia ili aweze kujikwamua na kukwamua watoto wake ambao hawajapata huduma bora kuanzia za kishule na malezi pia. Kwa hiyo kwa kushirikiana kama ofisi ya dawati la jinsia na watoto tulihangaika huku na huku tukafanikiwa kupata wadau. Tumepata wadau wa watoto wa shule ya msingi, tumepata mfadhili shule inaitwa Joshua Kempu ambayo iko mkoani Arusha, ni shule ya English medium. Hivyo watoto wanne kuanzia darasa la tano, darasa la tatu, darasa la kwanza na wachekechea wataondoka kwenda mkoani Arusha kwa ajili ya masomo.
Aidha, Assistant Inspector Pendo amesema kuwa hawakuacha pia wale ambao waliokatisha masomo yao pindi walipopata ujauzito wakiwa masomoni.
Lakini kwa watoto wa tatu ambao walikuwa ni wajawazito tumeweza kupata wadau wa elimu ya watu wazima ambao watoto wao wataendelea na masomo hapa mkoani Morogoro. Lakini kuna mtoto mmoja mdogo mwenye umri wa miaka 4, yeye amepata wafadhili wa Compassion, hivyo yeye pia atabaki mkoa wa Morogoro kwa ajili ya kuendelea na masomo. Lakini ofisi ya dawati la jinsia na watoto Morogoro tuliweza kujichanga kwa kadri Mungu alivyotujalia, tumeweza kupata vitu mbalimbali vya kuweza kumfikishia mama huyu kwa ajili ya maisha yake. Tumefanikiwa kupata nguo, sabuni na vifaa vya shule na vitu vingine vidogo vidogo kwa ajili ya mwanafunzi ambaye anakaribia kujifungua viweze kumsaidia.
Kwa upande wake, Bi Neema Kenge, mama mzazi wa familia hiyo, amelishukuru dawati la jinsia pamoja na wadhamini waliowezesha watoto wake kwenda masomoni na kuwapa msaada wa kujikimu.
Ninashukuru na dawati la jinsia ya watoto walikuja kunisaidia vifaa vya watoto vya shule na vifaa vya mtoto ambao unategemea kujifungua. Alafu kuna mwingine wa Compassion atamsomesha hapa hapa. Namshukuru mwenye shule ya Joshua Kempu Arusha kwa kuwasomesha watoto wangu wote wanne.
Nikiripoti kutoka Morogoro, jina langu ni Zuberi Mgaya, Sago Media TZ.